Maelezo yanaibuka kuhusu nini chama cha Jubilee kinapanga kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027 na njama ya Uhuru Jubilee kumwangusha Ruto vibaya. Chama cha Jubilee kimekuwa kikikabiliwa na mizozo mikubwa ya kisiasa kati ya pande hizo mbili zenye maoni tofauti. Timu hiyo inayoongozwa na mbunge mteule Mheshimiwa Sabina Joy Chege, ambao wamekuwa wakiunga mkono ajenda za serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na mkuu wa nchi Daktari William Ruto na maafisa wengine wa serikali. Timu nyingine inaongozwa na aliyekuwa mkuu wa nchi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambao bado anaunga mkono sera za muungano wa Azimio. Leo aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Ndaragwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni, ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee na mshirika wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, alifichua kuwa chama cha Jubilee kitazuru kaunti 20 nchini ili kuajiri wanachama zaidi. Pia aliongeza kuwa chama cha Jubilee kitakuwa na nguvu katika uchaguzi mkuu ujao na hata baada ya uchaguzi mkuu wa 2027. Chama cha Jubilee kimekuwa kikipata uungwaji mkono mkubwa wa kisiasa kutoka eneo la kati hadi uchaguzi mkuu uliopita, ambapo ushindani mkali ulishuhudiwa kutoka wagombea wa chama cha UDA. Nikirejelea chapisho la The Star Kenya mtandaoni, besieged Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni has insisted that the Jubilee Party will not be killed, revealing plans to revamp the outfit ahead of the 2027 polls. Jubilee is not going anywhere. It will be with us here in 2027 and even beyond. There are those who have been working with our members intending to scuttle the growth and expansion of Jubilee Party. They will be shocked. Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.